Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mara tena mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Redio Kivu popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya asubuhi ya leo na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Tasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Kabla uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Sudi wa Sudi Valente. Karibu.
Asante kabisa Dilo Alimasi. Asubuhi ya leo tuanzie habari muhimu ndani ya moja wa Baraka ni kwamba shirika la uendesha baiskeli ima wadariste la ATPVVB limeendesha msako wa kuondoa plake kwa waendesha baiskeli wengine wa shirika la TVSK linalosemekana kuwa kinyume cha sheria. Kwa jambo hilo, zaidi ya plake 50 ndizo zimenyang'anywa katika shughuli hizo zilizozusha ghasia na mvutano mkubwa kati ya wanamemba wa mashirika hayo mawili siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 27 Machi ndani ya mji wa Baraka. Karamba, mashine nne za uvuvi, nyavu nyingi pamoja na madereva kutekwa nyara na kurejeshwa muda mchache baadaye. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uporaji wa kutumia silaha kilichoendeshwa ndani ya ziwa Tanganyika siku ya tatu pili ya wiki tunayo katika kisanga cha Ubwari. Na kule Sake ni kwamba mapambano makali yameripotiwa mara tena tangu mapema asubuhi ya siku ya tatu hii kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23 katika eneo la pembezoni na senta ya Sake. Wakati hayo yakijiri, jeshi la taifa FARDC limefaulu kurudisha adui nyuma kwenye kilomita 2 na Sake ya kati, ndivyo zimetaja duru zetu za mahali. Mwishowe ni Kinshasa ambako mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa imeamua kumwachia huru kwa muda mshauri maalum wa mpinzani Moise Katumbi Chapwe Bwana Salomo Kalonda Escadela. Hivyo ni kutokana na hali yake ya kiafya kuzorota kwa kiwango kikubwa ndani ya jela. Mwenzetu Bomasa Di Francois tangazia mengi kuhusu taarifa hii, inaweka nukta kwenye habari muhimu asubuhi ya leo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Na sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika muji wa Baraka na taarifa isemazo kuwa kisha raia waishiwe eneo la Bibokoboko kuomba kwa vitengo husika na usalama kuimarisha ulinzi katika barabara ya Baraka Bibokoboko. Hatimaye kamanda wa jeshi la taifa FARDC Regiment 2202 Kanali Banza Lukata Gabriel ameahidi kuimarisha usalama eneo hilo, kwani ni wajibu wao kulinda raia na mali yake. Akizungumza na Radio Kivu, Kanali Banza amesema kuwa tayari kuna kikosi cha wanajeshi ambacho kiko eneo hilo kwa ajili ya kuimarisha usalama, na ni vema raia wawe na tabia ya kujulisha mapema vyombo vya usalama habari yoyote ile mbaya. Kanali Banza Lukata Gabriel anaeleza afuatayo mbele ya mic ya Radio Kivu.
Kazi ya usalama ni kazi ya kila mtu na inahusu kila mtu juu ya usalama. Usalama mara ya kwanza yenyewe inaweza amanisha usalama kwa eneo ni information. Wakati mtu analeta jambo fulani, information fulani, na sisi tunaweza ifuatilia kuangalia ni nani mwenye eko la alabase ya kusababisha usalama mdogo njiani wala fasi fulani. Ila sisi mission yetu ni ya kusekurize toute les populations na mali yabo, na wakati jambazi anajitokeza kama anakamatwa na vyombo vya usalama ataapizwa. Sisi predication yetu, mahubiri yetu, tunahubiri juu ya usalama wa fasi wote na watu wote. Tuko na kikosi kule kenye tuliko tuisha deployer ngambu zote zile deja. Wakati mjanja kama anatafuta kufanya vyake inakuwaka ni imprevu, na hatutasouhaiter mhalifu afanye vitendo vya show endelee. Mejeshi iko pale, jeshi iko njiani, ila tutapambana na ile usalama mdogo kwa kufika kwa kiwango ya kukamilisha usalama kamilifu.
Raia wote waishi pembeni ya Baraka, tunawatakia kuleta information à temps réel, kwani tuichambue na tufuatilie na tuone gisi ya kutia mwisho kuile usalama mdogo.
Daima katika muji wa Baraka, shirika la waendesha baiskeli mawadaristi wa ATPVVB limeendesha msako wa kuondoa plaki kwa waendesha baiskeli wengine wa shirika la TVSK linalosemekana kuwa kinyume cha sheria. Kwa jambo hilo, zaidi ya plaki 50 ndizo zimenyang'anywa kati ya shughuli hizo zilizozusha ghasia na mvutano mkubwa kati ya wanamemba wa mashirika hayo mawili siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya muji wa Baraka. Mwenzetu Antoine Malash ametujia na ripoti kamili.
Ni katika mvutano wa namna hiyo ndivyo shughuli hizo zimefanyika, ambako kila upande ukijidai kuwa halali kutumika ndani ya muji wa Baraka. Hata hivyo, siku ya tatu hii wadaristi wanamemba wa shirika la ATPVVB wamefurika kwa wingi kwenye barabara za muji wa Baraka kwa lengo la kupokonya plaki hizo. Huu hapa ushuhuda wa tukio hilo, fuateni.
Ndanda ya bebe nimbo bwami tabuto tabwaloke batu tabashisake kwabo batoke maono kwetu twaema tabishiwezekane batoke maono kwabo.
Kuna vurugo, ni vurugo ya mingi bo. Sisi tulikutaniwa na association yetu ya kidariste na ilikuwa inaunganisha kabila zote zile, lakini kwa hii masiku tukashituka, benzetu bamushi bakaleta association, na hiyo inaleta matatizo kwa kupoteza mizigo ya watu na abajue bureau yabo, matatizo yote iko nafika ku bureau yetu. Jo tukapeleka malalamiko yetu kwa ofisi ya mairie, na mpaka leo sisi tukajamulia tufanye maandamano kwa kufungula zile plaque. Kama tulifika kwa hiyo hatua kuhusu mairie ilisimamisha wale watu na ikabapa muda wa siku 2 tusibaone muhimu mwingine, lakini ilishaeneza mwezi, hatujui kama walisimamisha kwa kweli au ilikuwa bongo.
Msawa journalist, nashukuru kwa kupata wakati wa kuzungumza kwenye radio. Problème ni moya tu. Problème ni yenyewe bwana alisema mbele, problème ni kuwa sisi tulikuwa na association moya tu ya badariste APTVVV hapo Mubaraka. Hiyo association ilikuwa inakusanyisha kila kabila, kila kabila tutumike mu association. Kwa kweli wenzetu wote balifikia tukabakaribisha, bakafikia mu hatua tuweza kutumikia pamoja. Tukafika wakati ya election sasa. Wenzetu bakakata kufanya election, asema ebo abatafanya election tena na sie. Baisha jiweza, banapenda kujibeba wenyewe, banafanya association yao. Tukajua hapana, mwingine yetu ni ya kidogo. Kwa kufanya association mbili haviwezekane. Tuko na bamama mingi ba kusoma. Abataweza kusoma hiyo plaque ni hiyo plaque, batachanganikiwa. Mpaka sasa mazigo ya watu iko inapotea sana. Yote mizigo yote inatafutwa wapi? Ku bureau badaristi ile ya zamani kutaniwa humo. Asema tujue bale banware sie tunabayua. Sasa bale wengine sasa tutabajua wapi? Bale baisi tutajua wapi? Tukaandikia mairie. Mairie, angalia matatizo yetu tunayo. Mairie kaandika barua kususpendre ile plaque yano isionekane tena mwivili ya Baraka. Sawa, kama mairie aliwapatia makaratasi ya kuwapatia kazi. Sisi wa Darisa Association APTDV hatuna ile copie. Sisi tuko ile copie ya mairie kusimamisha hiyo plaque isitumike. Hiyo ndio matatizo yenyewe bakuye, si bote tu association hii atufukuze mtu. Si bote tu association tu moya, tuambatane kwa pamoja ili kazi yetu endelee pamoja. Mizigo ya watu isipotee. Hakuna association ya Bakamanyola ama hakuna association ya kabila.
Sie hapa si hatuweki kambi wala barrière, sie tulikuya juu tukie déclarer kwenye mairie iko pour que tuangalie kama tutapata solution. Juu si hatupendi vya mingi, mais sie problème yetu ile plaque ya noire ile ikufe, sie wote tumike tu plaque moya. Ewa zamani tulitumika tuko fasi moja, tuko tunapokea kila kabila, kila kabila inakuja, sisi wote tunatumikia fasi moja. Lakini kwa sasa hivyo ameshaanza kugawanya gawanya, sisi ile hatutaki, tunataka tu sisi wote tumikie fasi moja.
Naona mnasindikizwa na polisi.
Wako nalinda zamana juu wakiona manake tunatakia kinga. Ewa wapendi vurugo manake. Sisi tuko ndio tunatembea tukiona tu plaque ya noire hatugombani. Tunakamata tu tunafungula kisha tukipata solution juu tukizifungula tu sana watatufuatilia, watafika pale ku bureau ni nini kinaendelea. Na sisi tunapenda tu tukue fasi wa mushi ndo wa mingi wa Fuleru hakuna. Hivi mimi ni Mfuleru lakini sina mwila association hapo kwa juu haina halali hapa mvile ya Baraka.
Katika mazungumzo naye Bwana Asumani Akilimali, katibu wa shirika la ATPVVB, ameonyesha kuwa milango iko wazi kwa kila mwanamemba anayehitaji, Huku upande mwingine amepongeza vya kutosha meya wa muji wa Baraka ambaye ameingilia kati swala hili kwa maendeleo ya muji wa Baraka.
Ndiyo, ikiwa tuliweza kufanya siku bila kazi, ilikuwa ni kwa malengo ya kutafuta amani kwa ajili ya mizigo ya wateja wetu na ndani ya kundi letu nzima. Hiyo ni baada ya kuona wamoja walijikata ndani ya kundi bila malengo yenye kuhakikishwa, na muda mrefu tuliweza kufanya mapledoyer ma service na maadministration zote haikuwa inaleta mwafaka, na hapo awali tukaweza kupata kibali cha mheshimiwa wa mji kwa ajili ya kukataza hiyo kikundi na kuomba wote turudie kwa pamoja ili tufanye kazi kama ilivyo ada. Na baada tulipoona kwamba kundi hiyo hawakutekeleza hiyo mikakati ambayo yaliweza kutolewa na meya wa mji, ni hapo sasa vijana waliweza kuamua na kusema kwamba kwa leo ni sherti tupiganishe hiyo plaque ndani ya mji wa Baraka. Ndio kwa kazi hiyo tunashukuru wadariste wote wote, kwani kazi hiyo ilitekelezwa kwa 100 juu ya 100. Kazi imetekelezwa, tumewapongeza sana kwa kazi ambayo tumeifanya. Tumeshukuru sana na kuweza kutoa shukurani kubwa kwa meya wa jiji, kwani tayari tumepata kibarua ambacho kinasukuma service yetu publique parquet kwa kwenda kuweza kufunga hiyo ofisi ili barua yake izidi kutekelezwa. Ndiyo shukurani kubwa tunayo kwa leo, kwani tumeona mwafaka umeonekana.
Na labda kuhusiana na wale waendesha baiskeli ambao wanakuwa wanatumia plaque za tofauti na za njano, hatua gani ambayo ilichukuliwa dhidi yao?
Bo, hatua ambayo ilichukuliwa ni hiyo kamata kamata ambayo vijana walishinda kwa siku ya leo kuondoa zile plaque zote zisionekane tena barabarani na ndani ya mji wa Baraka. Na tayari tulifanikisha kukamata zidi ya plaque 53 tayari zilidhibitiwa kwa leo.
Wakati hayo ya kijiri, Radio Kivu imehojiana na moja kati ya wadaristi wa shirika la Ateveski aliyehifadhi jina, ametoa mtazamo wake juu ya mvutano kati ya mashirika hayo mawili.
Ine natangalwa ine anatonoto sasosotole nonsenge mbala. Balaa ele abato bose. Selo vile gisi vyaibe avile. Ele abato bose. Nsenge natangalwa association ashimobwelwa niwe apashiba amo. Mbala anzima. Natwa onda maendeleo mbese. Omweto mbala twa onda maendeleo. Baenda association amo babe ombele yani toshile rwayome. Toshile te wa Kagame.
Waonda bile wenu.
Olivere banga association andele itumia. Eba womba kalanga no tabana achi. Jo aba association amo abaze amo ndacho vuruga ba wamba kabose.
Kine matendo nivo ala association a chwabule na ale muonde chuminye na a nonsense.
Acho bole ole. Acho bole ole. Ale Sud Kivu ongale Sud Kivu bole ole. Etona ya Sud Kivu ole tatoshi yotumia tawale babembe bale bale boleka. Eske tawale babembe ba tawale bafulelo bale ano. Tawale baleka bale ano. Ese bana ambe chibwabile tabatumie. Boto fungola plaque juu ya yeye. Nayo choto le Sud Kivu. Tumunde tole ane batole eto ndeli tumia tatele na bezo ya mano masala. Masala tamale na ncho juu kila mtu amulondela make makala.
Mwishowe, Akilimali ya Sumani ameomba kwa wateja wao kuwa makini kuepuka kupandisha mzigo kwa beskeli ambayo haina plaki ya rangi ya njano.
Ujumbe ambao tunapenda kuambia wateja wetu ni kwamba wawe makini, waangalie plaque ambazo zinabakia ndani ya vile yetu ya Baraka ni plaque jaune, ndio zinaanza kazi rasmi kesho na kuendelea. Na tutaomba kwa wadariste wote na wale ambao walikuwa wanamiliki zile plaque za noir ni wadariste wetu, watumie zile plaque zetu ambao zinaruhusika, ambao ziko halali, wafike kwenye ofisi tutumike kazi kwa pamoja bila ubaguzi wowote.
Tukumbushe kuwa barua ya meya wa muji wa Baraka Jacques Mbochwa Hussein ya tariki 26 Machi mwaka 2024 yenye namba 410 mkato bir mkato M Baraka mkato 073 mkato 2024 imemtaka mwendesha mashtaka wa mahakama ya amani kufunga ofisi ya shirika hilo la Ateveski kwa kuepuka madhara mengine mjini Baraka.
Asante sana Antoine Malash kwa ripoti hiyo. Na sasa tukiachana habari za mji wa Baraka, tujielekeze katika kisanga cha Ubwari huko Karamba.
Mashine nne za uvuvi, nyavu nyingi pamoja na madereva kutekwa nyara na kurejeshwa muda mchache baadaye. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uporaji wa kutumia silaha kilichoendeshwa ndani ya ziwa Tanganyika kwenye kijiji cha Karamba katika kisanga cha Ubwari mnamo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya tarafa la Fizi. Kwa mujibu wa shirika jipya la raia NDC tawi la Karamba limesema kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho cha uporaji, huku likitaja kuachiliwa nayo serikali unapolinganisha na ongezeko la vitendo vingi vya uporaji wa nyavu pamoja na mashine ndani ya ziwa Tanganyika, kama alivyoeleza Bwana Kibukila, mkuu kiongozi makamu wa NDC eneo hilo.
Sisi huku tunateseka na bwizi sana, bwizi ya kila siku, mamashine inaanza fuatisha kila siku. Hiyo bwizi hatujue kama namna gani, tujue kabisa. Leo balibeba mashine ine, walikuwa wanabeba na wale wa kuendesha hizo mashine ba dereva, lakini dereva walirudishwa. Hizo mashine ndio zilienda na mafile karibuni 10 na zaidi. Walipora huku Karamba, Karamba Ubwari, Karamba Ubwari. Sasa hao watu hawakujulikana kama ni wanani, hawakujulikana. Mafile zilikuwa ndani ya maji, walipora mafile ziko ndani ya maji. Sasa wale wezi wenyewe wanaibaka mu maji, ndio walipora wakabeba na wadereva wakanyang'anya ile vitu ya wadereva tu, au wakawapatia ingine. Sasa hiyo ni mshangao sana. Serikali tulishalalamika kwa serikali, hatupewe majibu. Tena mashine ine no, na mafile kama 10 na zaidi hivi. Jeshi letu halifanyi kazi, inazidi kukongoa maesanse, inakongoa maesanse, inakongoa franka, watatufunga usiku ikifika, au wanajiendea wanajilalia mkumchanga na kule ndani ya maji wanapora. Hivi sisi tunashangaa na serikali sana, tunashangaa sana serikali, tusaidie.
Mnafikiria ni mashini ngapi tayari zimeibiwa hivi?
Hivyo zilishafika mashine 89. Wavuvi hivi, wavuvi wote wanataka hama na mwingine ya Karamba na inaharibika. Wavuvi wanataka enda Wimbi boro kule, wanataka enda Shaba. Ni watu wenyewe wanajulikana. Sisi tunawapatiaka serikali, inawafunga siku mbili tena tunawaona hapa. Tunawapatia serikali siku mbili tena tunawaona hapa. Ndio kwa maana sisi tuko tunalaumu serikali. Ndio ingekuwa wanawafungaka wanawabeba ku central, ingekuwa tuwaona tena na ingekuwa wizi huko unaisha. Ndio vile wote wenyewe wako wanasikia, watusaidie sana. Hivi mwingine itabakia wazi. Tunaripoti serikali kwanza, zimoya ziko hapa. Tunaripoti hivi, tulishaambia kila ula message yote iliendea kwa kila ule. Kwa hivi sisi tunahitaji tu uongozi tu itusaidie kuwapatie wale wenyewe watachunga maji, kwa kuwa wanachunga maji tu, ndio tunahitaji sisi.
Hivi sasa namkaribisha mwenzangu Ozil Makelele kwa ripoti za michezo.
Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba michuano ya Intercity katika mji huu iliweza kutimua vumbi siku ya tatu ya wiki hii, ambako mechi mbili ziliweza kupigwa katika uwanja wa Maendeleo majira saa 7 kamili mchana. ES Muungano ya Mwandiga waliweza kuwatambia timu ya FC Nouvelle Generation ya Ubwari mabao 2-1, huku timu ya OC Masanza Chinjahua wakaweza kutepeta mbele ya Sangale Bela Mjomba kwa kutandikwa bao 1-0 na vijana wa FC NIA kutoka katika sekta ya Tanganyika. Kisha kupokea vipigo vitatu katika mechi tatu ambazo tayari walizicheza kwenye michuano ya Intercity katika mji wa Baraka. Mwandishi makamu wa klabu ya FC Nouvelle Generation kutoka Ubwari amesema walipoteza mechi hiyo dhidi ya Muungano kwa kuzidiwa, huku akiahidi kufanya vizuri mwakani.
Kwa mchezo tuliocheza kama joueur wa Nouvelle Generation, tumecheza vizuri, tumejikaza, tumecheza vizuri, lakini matokeo ndio hivyo tu, lakini tumeonyesha kabumbu nzuri. Siwezi sema tumefungwa sema kwa juu ya hivi aza hivi kama ni kiwanza wa joueur ameshacheza mechi tatu zote ameshazoea kiwanja. Mwaka ijao Manchester City najua tutatumika vizuri sana juu ilikuwa tuletu ya kwanza na wa joueur nao walikuwa bado hawajazoea ligi ya huku, waliona kama vile ni kigeni kigeni. Lakini Mungu akijalia mwaka ujao tutatumika vizuri sana, tumaini tutapita kama wengine watakavyopita.
Labda ni kipi ambacho ulijifunza kwa kuwa ni mwaka wenu wa kwanza kuja kucheza hapa ambacho utakwenda kukikosoa mwaka ujao muweze kuonesha mambo mazuri?
Kwanza nashukuru sana, hapa tumekuja kujifunza vitu vingi sana vyenye haviko hata kule nyumbani. Kule tunacheza kama kikawaida kawaida tu, sasa vile michezo ya watoto watoto, lakini gisi tumekuja huku tumeona sura ya kabumbu imebadilika na tunaona mafanikio ya kabumbu hapo mbele inaweza kuwa mazuri kwa vijana.
Lakini tukumbushe kuwa siku ya ine ya tariki 28 Machi 2024 mechi moja itaweza kupigwa katika uwanja wa Maendeleo majira ya saa 9 kamili. FC Saint Joseph watapepetana vikali dhidi ya DC Mapendo Jalelu kutoka Ukaseki sekta ya Mutambala. Na kwingineko ni kwamba huko maeneo ya Fizi Center ni kwamba michuano ya Intercity iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki, ambako FC Isene ya Nemba waliweza kukiona cha mtemakuni mbele ya vijana wa FC Mwemezi Sport hapa nyumbani Baraka kwa kuweza kutandikwa mabao 5-1 na vijana hao wa FC Mwemezi Sport. Lakini majira saa 9 kamili FC ETBC ya sekta ya Tanganyika waliweza kuwatambia bao 1-0 vijana wa AS Kalembelembe. Michuano hiyo itakuwa ni ya kutimua vumbi hapo Fizi, ambako majira saa 7 kamili siku ya ine ya wiki hii timu ya FC Peterskas watapepetana vikali dhidi ya AS Umoja, huku timu ya FC Tujen watapepetana dhidi ya DC Urafiki majira ya saa 9 kamili. Lakini maeneo ya hapo katika uwanja wa Tatano Mbipa Katanga ni kwamba mechi mbili zitapigwa majira saa 7 kamili. DC Alpha Kare ya Mukera watapepetana vikali dhidi ya FC Tepetela ya Mboko, huku timu ya Mboko Sport majira saa 9 watakata mzizi wa fitina dhidi ya Preskil Dubwari. Vile vile hapo Sebele katika uwanja wa Delape mechi mbili zitapigwa. FC Nundu Sport watapambana dhidi ya FC Atunga la majira saa 7, huku majira saa 9 kamili FC Tour du Congo ya hapo hapo Sebele watapepetana vikali dhidi ya FC Emo kutoka hapo Katanga. Na mwishowe ni kwamba mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli ameomba kwa raia wa tarafa la Fizi kusapoti timu ya FC Cafe du Congo ya Nundu ambayo inawakilisha bendera ya tarafa la Fizi kunako michuano ya Coupe du Congo huko Bukavu, kama alivyoeleza.
Fizi yote ikuwe nyuma ya ile équipe, kwa sababu tunatafuta namna gani tutapata nafasi ya kupitisha wajoueurs wetu wapitishiki mule, na Café du Congo ikipiga match ambayo itafata itakuwa kipaumbele ku territoire ya Fizi. Huu mzunguruko tunafanya hapa hivi ni kutafuta tuingize équipe mu Ligue D, basi kudanganya, mais il faut sasa tu renforcer équipe yetu, na kama tu renforcer équipe yetu ni shida.
Tukumbushe kuwa tayari FC Cafe du Congo wamecheza mechi yao ya kwanza katika uwanja la Concorde toka siku ya pili ya wiki hii, ambako timu hiyo ilitoka sera fungana mabao 2-2 na vijana wa Ecofoot Walungu, lakini mechi ya marudio itaweza kupigwa siku ya ine ya wiki hii katika uwanja la Concorde hapo Bukavu, kati ya timu hizo mbili, Cafe du Congo dhidi ya Ecofoot Walungu.
Asante sana Omar Makelele Ozil kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizi Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa, tukijielekeza huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa imeamua kumwachilia huru kwa muda mshauri maalum wa mpinzani Moise Katumbi Chapwe Bwana Salomo Kalonda Idi Escadela. Hivyo ni kutokana na hali yake ya afya kuzorota kwa kiwango kikubwa ndani ya jela. Mwenzetu Baomesadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Hatua hiyo imekuja baada ya kuzorota kwa hali ya afya ya mshauri maalum wa mpinzani Moise Katumbi Chapwe Bwana Salomo Kalonda Idi maarufu Escadela, na hivyo kumruhusu kutafuta matibabu nje ya nchi. Habari hii imehakikishwa naye mmoja kati ya mawakili wake mwanasheria Laurent Onyemba, ambaye ametaja kuwa uamuzi wa kuachiliwa kwa muda kwa mteja wao umetolewa nayo mahakama ya kijeshi. Awali ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi ilikuwa imeomba madaktari 19 kutoka kwenye kliniki ya chuo kikuu cha Kinshasa na hospitali kuu ya Kinshasa iliyoitwa Mama Yemo, ambao walithibitisha kuwa hali ya afya ya Salomo Kalonda inahitaji huduma nzuri. Hata hivyo, maombi kadhaa ya kuachiliwa kwa muda kwa mshtakiwa huyo yalikataliwa na mahakama ya kijeshi. Bunge la mkoa wa Maniema lilihalalisha mamlaka yake kama mbunge wa mkoa aliyechaguliwa kufuatia uchaguzi wa Disemba 20, 2023. Salomo Kalonda Idi maarufu Escadela alikamatwa tangu tarehe 30 Mei 2023 katika uwanja wa ndege wa Ndjili mjini Kinshasa. Tangu kukamatwa kwake, mawakili wake wamepinga tuhuma zinazomkabili na kutaka kupata ukweli juu ya sababu zilizopelekea mfanyasiasa huyo kuwekwa kizuizini. Mshauri wa Moise Katumbi alielezea utaratibu huu wa kisheria kama jaribio la aibu, na utetezi wake unashikilia kuwa ni njama ya kisiasa inayolenga kumwondoa mpinzani wa kisiasa katika siasa za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na kwenye habari za kimataifa tujielekeze huko katika nchi ya Burundi, Aliyekuwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini Burundi, mbunge Agathon Rwasa, amesema utambui uongozi mpya uliotangaza kumwondoa katika uongozi wa chama cha CNL katika kongamano ambalo lilifanyika mkoani Ngozi wiki kadhaa zilizopita. Mwenzetu wa huko Burundi, Bukuru Elias Danieli, anatujia na ripoti kamili.
Akizungumza kutoka mjini Bujumbura, kiongozi wa zamani wa upinzani nchini Burundi Agathon Rwasa amefahamisha kwamba hautambui uongozi wa chama hicho ambao uliweza kumwondoa kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha CNL.
Wao hawajaniondoa kwa sababu hakuna utaratibu wowote wa chama uliofuatwa, na isitoshe hakuna kosa lolote nililotenda hata watu wa kuniondoa. Kilichofanyika ni njama za waziri mwenyewe, aliwapa ruhusa ya kukusanya wahuni kutoka chama chake, akadai kwamba ni kongamano, akasema kwamba anaidhinisha matokeo. Ukumbuke kwamba tarehe 26 mwezi wa pili nilimwandikia huo waziri nikimweleza kwamba tunataka kufanya kongamano, akakataa, akadai kwamba chama kuna mambo ametaka chama kifanye. Na ujikumbuke tena kwamba tangu mwezi wa sita tarehe 2 mwaka jana alisimamisha shughuli zote za chama, japo kisheria huko kusimamisha kwake kulikuwa kumebatilishwa kisheria tarehe 2 Desemba, lakini yeye akashikilia kung'ang'ania msimamo wake na maamuzi yake ya kibabe. Hivyo sasa elewa ya kwamba wale watu hawakuwa na haki yoyote ya kufanya eti kongamano, kwa sababu anayeitisha kongamano ni mwenyekiti wa chama. Hata wewe waziri, kama yeye angejua thamani ya sheria, hayo yote aliyoyatenda asingeyatenda. Ni aibu kwa taifa, hata kwa bara zima, maana watu wanaenenda kinyume cha sheria, lakini wanaendelea kutiwa na viongozi hapa na pale.
Kuelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2025 wa bunge pamoja na uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka wa 2027, amesema kwamba uchaguzi hautakuwa huru na haki endapo vyama vya upinzani havitaruhusiwa kuhusika.
Sasa uchaguzi utakuwa uchaguzi wa namna gani, wa aina gani, kama watu watakuwa hawana uhuru wa kufanya shughuli zao za kisiasa kwa mujibu wa katiba ya nchi? Serikali iheshimu kila Mrundi na iheshimu sheria inayoiongoza kuanzia katiba na sheria zingine. Na kwa wale ambao wamekubali kuwa vibaraka wa CNDD-FDD, kwa nini wasiunde chama chao na CNDD-FDD wawe marafiki kama wanavyotaka, badala ya kudai kwamba ni wa CNL wakati wanaenenda kinyume na utaratibu wa CNL?
Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Danieli kwa ripoti hiyo kutoka huko Burundi, Bujumbura. Hivi sasa ni habari za mikoani, tukianzia na huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Visa vya raia kujichukulia sheria mkononi vinaendelea kuripotiwa kwa kiasi kikubwa tarafani Kabare. Mwanamke mmoja wa takriban miaka 60 ameuawa na raia wenye hasira kali kwa shutuma za uchawi katika kijiji cha Katana tarafani Kabare jimboni Kivu Kusini Jumanne ya tariki 26 Machi 2024. Mwenzetu wa huko Bukavu Luze Busani Lisien amefuatilia taarifa hizo kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Tukio hilo mbaya liliripotiwa hii siku ya pili tarehe 26 Mechi mwaka huu wa 2024 pa Ihimbi Kajuchu katika grupema ya Katana. Barthelemy Mwambusa, mnenaji makamu wa shirika la raia la tarafa la Kabare, anasema kuhuzunishwa zaidi na tabia hii ya raia ambao wanakuwa wakiendesha vitendo kama na hivyo, akikumbusha kuwa maisha ya mtu inakuwa na thamani yake. Aliwaomba kuwa na dhamiri na kuangalia namna gani kupeleka watu wanaoshakiwa mbele ya vyombo vya sheria kuliko kujilipishia kisasi, sababu inahukumiwa na sheria ya Kongo. Barthelemy Mwambusa huwapa aeleza.
Shirika la raia ya Kabare inahuzunika sana na usalama mdogo ambayo inaripotiwa ndani ya tarafa ya Kabare kwa hizi masiku. Na leo siku ya pili, kisa moja ya kujilipisha kisasi imeripotiwa ndani ya village Kajuchu mu groupement ya Irhambi Katana. Yote imeanza wakati mama umoya amesingiziwa eti ni mlozi na raia ime deside kumumalizia maisha yake. Sisi kama shirika la raia tunaendelea kuomba raia isikuwe na jilipisha kisasi, Ikuwe na hiyo esprit ya kuishi pamoja, kuishi kutafuta amani, na pia tunaomba gouvernement congolais iangalie namna gani inawezi tia maelema ya polisi ndani ya matarafa zetu, kwani wanasaidiaka saa zimoya zimoya kama hiyo matension ya population nakuwa kuempêcher hiyo kujilipisha kisasi.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Huko Sake jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba mapambano makali yameripotiwa mara tena tangu mapema asubuhi ya siku ya tatu hii kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda katika eneo la pembezoni mwa senta Sake. Wakati hayo yakijiri, jeshi la taifa FARDC limefaulu kurudisha adui nyuma kwenye kilomita 2 na Sake ya kati, ndivyo zimetaja duru zetu za mahali. Kwa mujibu wa duru tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo waasi wa M23 wametumia njia panya na hivyo kuanza kushambulia position ya askari jeshi wa taifa pamoja na wazalendo, ila bila mafanikio. Habari hii imehakikishwa pia na mkuu kiongozi wa Sake tuliyezungumza naye muda mchache uliopita.
Ile habari ni za kweli, depuis asubuhi mapema ma 4h30 walianza pigana mpaka saa hii. Basha tupa bombe tatu ilianguka kule Mayutsa na mbili Mubambiro. Mayutsa akwake watu, Mubambiro zimefanya un décès, trois femmes blessées, un soldat blessé et un enfant à l'âge de 7 ans. Kilima ya Kakoma ni mu village ya Murambi.
Hiyo eneo ambako wanapigana ni umbali sana na eneo la Sake au namna gani?
Hapana, ni karibu kilomita 2 na Sake, Sake centre. Bo si terrain ni FARDC ndio iko na pima kusukuma M23. Vita sio vizuri, basi vitu vitaendeka vizuri, haina kuwa watu wako nakufa wengine uko naumia, basi itakuwa vizuri.
Kuna hizi taarifa zingine ambazo tumesikia kwamba inawezekana M23 imedeborde na hivyo ndio imekuja kuatake position za FARDC pamoja na wazalendo. Hizo habari ziko namna gani?
Ndio ilidéborde mais balisha banaizongeza tena nyuma zaidi ya kwe balikuwa. Bo situation iko bien ku faida yetu si FARDC, parce ba FARDC banajikaza kuzogeza adui.
Je, kuna matumaini ya kuwafukuza katika maeneo hayo yote ya kando kando ya Sake kweli?
Mimi niko civil, vita iko gisi iko ya kusema tusi tunatia tumaini tu kwa FARDC na tunatumaini ya kwamba watamaliza vita na tutarudia mvijiji vyetu.
Ni kupitia taarifa za huko Sake ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu asubuhi ya leo. Uchambuzi ambao uletwa kwenu na Misafari Almas Lemetinoir, nisaidiwa upande wa pili na Antoine Malash. Shukrani kwa nyote mliotutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Vile vile nashukuru job nzima la waandishi wa habari wa Radio Kivu waliofanikisha kuandaa uchambuzi huu. Sina la ziada na kusihi tu baki nasi, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.